Bwana asifiwe. Asante sana kwa kukutana nawe kwenye kipindi kingine na kwenye hii Jumapili, ili tunene mimi na wewe, tuzungumze mimi na wewe kuhusu neno la Bwana ambalo Bwana ametuzungumzia siku ya leo. Asante. Kabla hatujaanza, nataka tuombe ili tuanze pamoja. Bwana, katika jina la Kristo, nashukuru kwa sababu ya kunipatanisha na huyu mtazamaji wangu mahali popote alipo kwa upendo wako. Ninashukuru maana Bwana umekuwa mwaminifu. Mbariki Bwana mahali popote alipo, mahali ananitazama akiwa nyumbani mwake, akiwa barabarani, kazini, hata na mahali popote alipo anapoenda kulisikiza neno hili, Bwana kambariki na kumuonekania kwa utukufu wako. Neema yako Bwana izidi kuwa pamoja naye na umshindanie kwa utukufu wako. Ninaponena neno hili Bwana, naomba uongozo wako na Roho wako Mtakatifu ili nipate kunena kwa majukumu yale umenipa Bwana, ninene na watu wako. Nena nami, nami nitashukuru. Katika jina la Kristo naomba na kusadiki. Amen. Karibu tena ili tupate kujifunza siku ya leo, ambapo nataka tujifunze mada ya leo ni kuwa mwaminifu. Na nataka ujiulize, tangu ugonjwa ulipoanza umekuwa mwaminifu kiasi gani? Je, Mungu na wewe anautazama uaminifu wako, anaupata uko namna gani? Ndugu na dada, nataka tujiulize tunapotamatisha haya mafundisho, nataka tujiulize maswali. Are we faithful? Sisi ni waaminifu, na uaminifu wetu unaweza hesabika kivipi mbele za Mwenyezi Mungu? Nataka tuandamane mimi na wewe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Nitasoma mistari kadhaa na ninataka tujifunze kuhusu uaminifu. Na ni nini Bwana anapendezwa na watu waaminifu? Kwa sababu uaminifu wa mtu huonyesha ya kwamba huu ni mtu mkamilifu. Uaminifu huleta ukamilifu, maana pasipo na uaminifu hakuna ukamilifu, na Bwana hawezi tumia mtu ambaye sio mkamilifu. Ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu hutazama wale ambao ni wakamilifu katika uaminifu. Katika mstari wa 34, kwenye hiyo aya ya 24, mstari wa 34 unasema hivi: yule mtu akasema, mimi ni mtumishi wa Abrahamu, Mwenyezi Mungu amembariki sana bwana wangu, naye amekuwa mtu maarufu, amempa makundi ya kondoo na mifugo mingi, fedha kadhaa, dhahabu, watumishi wa makumi na wa kike, mangamia na punda. Sara mke wa bwana wangu katika uzee wake umzalia bwana wangu mtoto, na bwana wangu amempa huyo mtoto mali yake yote. Bwana wangu alinipasha mimi akisema, hutamuoza mwanangu msichana yoyote miongoni mwa binti za Wakanaani ambao nisimamao kati ya nchi yao, bali utakwenda mpaka nchi yangu kwa jamaa zangu, ili umtafutie mwanangu Isaka mke. Nami nikamwambia bwana wangu, huenda mwanamke huyo akakataa kufuatana nami kuja huku. Lakini yeye akasema, Mwenyezi Mungu aniongozaye maishani mwangu atamtuma malaika wake aende pamoja nawe na kufanikisha katika safari yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutoka kwa jamaa yangu na nyumba ya baba yangu. Kama utakapofika kwa jamaa zangu hawatakupa huyo msichana, basi hutafungwa na kiapo changu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, huyu ni mtumishi wa Ibrahimu ambaye alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya Abrahamu. Na neno la Bwana linasema hivi, wakati walipokuwa wanazungumza na Abrahamu, Ibrahimu alikuwa na wazi ya kwamba huyu ni mtumishi mwaminifu, na uaminifu wa huyu mtumishi wake bila shaka atafanya maagizo yale atakayomwagiza. Na ni kweli tunathibitisha kwamba huyu mtu alipoenda safari kama vile alivyoamriwa na mkuu wake ama kiongozi wake ama mwajiri wake ambaye ni Abrahamu, akamtuma aende akamtafutia Isaac mke. Na hapa nataka tujiulize maswali. Kwa nini Abrahamu hasingelichukua nafasi yeye kwenda ile safari? Kwa nini Abrahamu yeye na anajua jamaa zake, kwa nini yeye hangechukua ile safari kwenda kutafuta watu wake ili amtafutie mwanawe mke? Lakini Biblia inasema alitaka kuona uaminifu wa huyu mfanyikazi wake. Sisi ni wafanyikazi katika madhabahu na nyumba ya Bwana, lakini swala tunalojiuliza ama maswali tunayojiuliza katika mioyo yetu, sisi ni waaminifu? Je, uaminifu wetu wa kipimo chake ni cha aina gani? Tunaweza onekana kipimo cha uaminifu kinaenda mpaka wapi? Je, tunaaminika wakati tuko kwenye makanisa, ama tunaaminika wakati tuko mbele za madhabahu, ama tunaaminika wakati tuko mbele ya watu wale wengine? Lazima tuaminike tukiwa mbele za Bwana. Na kuwa mbele za Bwana ni haijalishi mahali ulipo, hata kama ni kwako nyumbani, hata kama ni kazini, hata kama ni mahali popote, jaribu kuaminika. Maana Biblia inasema Mungu anapotazama na kuona uaminifu wako, anakutumainia katika kila jambo. Mara nyingi tunazosikosa kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu. Tunakosa kubarikiwa kwa sababu hatuna ule uaminifu. Na Biblia inasema huyu jamaa anasema mtumishi ama mkuu wangu ambaye ni kiongozi, ambaye ni Ibrahimu, ambaye ndiyo mkuu wangu, ana mali nyingi, ana utajiri mwingi, na Bwana alimbarikia na mwana ambaye alizaliwa na Sara, huyu mtoto wa kiume, na mimi nimetwikwa majukumu ya kumtafutia mke, nimetwikwa majukumu ya kumtafutia mchumba. Lakini swali ni moja, sitaki kutafuta tu mtu tu. Kibarua kilikuwa kigumu, maana huyu mfanyikazi hawajui jamaa ama ukoo wa Abrahamu, hana idea ni nani ambaye ni jamaa za Abrahamu, hajui ni nani ndugu za Abrahamu, hajui ni hakina nani ambaye ataenda kwao aambie nimeambiwa ni mnipe msichana. Lakini alifanya jambo fulani, akaambia Bwana, nimekuwa mwaminifu kwa kiongozi wangu ambaye ni Abrahamu, nimekuwa mwaminifu kwa tajiri wangu, na mimi nataka niwe mwaminifu kwako. Unipe ruhusa tu yule mtu ambaye nitakayemuona awe ni yule Bwana ambao umenituma. Uaminifu ni jambo la busara sana. Uaminifu ni jambo la maana sana. Na neno la Bwana linasema, angalia, angefanya lolote Ibrahim hangejua, lakini Mungu aliyekuwa anamuongoza alihakikisha amefanya jambo la busara. Na Biblia inasema alipokuwa anazungumza akasema ana uhakika vile Abrahamu alimwambia ya kwamba vile yeye amemtuma kama Abrahamu, malaika wa Bwana atamchagulia. Ukiwa mwaminifu, Bwana huchagua. Hakuna wakati tutapatana na kile kisichofaa. Kuna mtu ambaye ataletwa mbele zako na Bwana kwa sababu kuna uamuzi fulani umeamua. Wakati utaamua kumfuata Bwana kwa roho yako, uchaguzi huo wa kuchagua Bwana akuongoze, naye atakuchagulia vilivyo vyema, vitu vinavyofaa katika maisha yako. Sisi hupatana na vitu visivyofaa. Kwa nini? Uamuzi tulio nao ni wa haraka. Tunafanya maamuzi ya haraka kwa kukosa uaminifu. Na ule uaminifu wetu ndio Bwana hufuatilia. Na neno la Bwana linasema nini? Yule jamaa akafika pale, hakuonyeshwa kuomba na Abrahamu, lakini yeye alifanya jaribio la kumjaribu Mungu wa Abrahamu. Kwa njia gani? Alisimama pale na akamwambia Bwana, nimefika kwenye huu mji, sijui nitaingia kwa nani, sijui nitatafuta nani, sijui msichana ni nani, lakini ombi langu ni moja, uniletee ambaye atakuwa amefaa kwa mwana wa kiongozi, kwa mwana wa mkuu wangu, kwa mwana wa tajiri wangu. Biblia inasema kwenye aya ya 42, nilipofika, anasema leo nilipofika kisimani, nimeomba ee Bwana Mwenyezi Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba nifaulu leo katika safari yangu, na afadhali Abrahamu bwana wangu, niko hapa kando ya kisima, msichana atakaye kuja kuteka maji, ambaye nitamuomba maji, anipatie maji kidogo ya kunywa kutoka mtungi wake, naye atanipa na kuwatekea maji ngamia wangu. Basi huyo na awe ndiye aliyemchagulia kuwa mke wa mwana wa bwana wangu. Kabla sijamaliza kuomba moyoni mwangu, mara Rebeka akafika. Biblia inasema yule ndugu alitumia ujuzi wa maombi. Uaminifu na maombi ni ndugu wawili ambao hawaachani. Utakapokuwa mwaminifu, jambo lolote utakaloomba litatimia. Maandiko inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, ombeni lolote nanyi mtapewa. Hauwezi omba bila uaminifu na hauwezi omba bila kuamini. Lazima uamini, na ule uaminifu wako kwa Bwana utatimiza. Na Biblia inasema huyu ndugu anasema vizuri, nilipokuwa nikiomba, na wakati ule nilisimama pale kwenye kile kizima na nikamwambia Bwana yale maneno niliyomwambia kabla sijamaliza kuomba, kabla sijamaliza kuomba. Maana huyu ndugu alikuwa na uaminifu kwa mkuu wake Abrahamu, alikuwa ana uaminifu mbele za Bwana, alikuwa na uaminifu kwa mkubwa wake, kwa tajiri wake. Ni watu wangapi siku hizi wakitumwa mahali popote, ila hali tu aende afanye kile anachofikiria bila kuzingatia uaminifu, bila kuzingatia aliyemtuma, bila kuzingatia ni nani ambaye amempa majukumu. Aliyekupa majukumu hata kama hayuko, lazima uwe mwaminifu, na Bwana huandamana na wale waaminifu. Biblia inasema huyu ndugu anasema vizuri, nilipokuwa nikiomba hata kabla sijamaliza maombi yangu, akaja Rebeka, na nilipomwomba maji alitimiza yale yote nilikuwa naomba. Rebeka hakuwa huyu ndugu akiomba, lakini Rebeka alitimiza yale yote aliyokuwa akiambia Bwana. Maana alimwambia Bwana kivipi? Yule msichana atakayekuja nimuombe maji ninywe kutoka kwa mtungi wake, anipe maji na kisha atekee ngamia wangu maji, huyo nitajua ni wewe umemtuma. Na yale maneno Abrahamu alimwambia mtumishi wake, utakapoenda na uaminifu na ufike mahali nitakutuma, Mungu ninayemwamini atakuongoza. He will guide you. Kwa hivyo Mungu huongoza waaminifu. Mungu huongoza roho ambayo ni imeaminika mbele zake. Ukiwa mwaminifu hakuna kitu utakosa. Na hapo ndipo Biblia inasema hamtakosa chochote, maana nyinyi ni afadhali kuliko mashomoro. Nyinyi ni afadhali. Nyakati hizi ni ngumu, wakati huu una uzito fulani. Kuna watu waende kazi, watu wafanye kazi, watu waende katika zile biashara walikuwa wanafanya, lakini uaminifu wako kwa Bwana hautakuruhusu ukose chakula, hautakuruhusu uende njaa, hautakuruhusu uaibike, hautakuruhusu ombi lako likose kusikika. Maana huyu ndugu alitumwa na Abrahamu, lakini kwa uaminifu wake kwa Abrahamu na uaminifu wake kwa Mungu, Mungu akamtumania. Na Biblia inasema hata kabla hajamaliza kuomba, Rebeka akafika. Neno la Bwana linasema nini? Rebeka alipomaliza hayo, naye Rebeka hakuelewa ni nini ambaye amefanya. Kumbe jambo lile alilolifanya kwa uaminifu ule na upendo ule aliyofanya nao, Biblia inasema akawa amefanikiwa kumpata mchumba na akawa mke wa Isaac. Nataka kumaliza kwa kusema nini? Kipindi hicho chote umekuwa nyumbani, muda huo wote umekaa nyumbani, nafasi hiyo yote umepewa na Mungu. Uaminifu wako una kipimo cha aina gani? Umeaminika mpaka wapi? Bwana akiangalia, je, wewe ni mtume mwaminifu? Je, wewe umeaminika? Angalia Yesu alipozungumzia kuhusu wale wasichana watano werefu na wasichana watano wajinga. Biblia inasema wale werefu walijua tunaweza kaa muda mrefu kwenye harusi na tusielewe ya kwamba harusi itaisha wakati gani. Wao waliweka taa zao mafuta, na ilipojaa mafuta walibaki na mafuta ya ziada, wakabaki na mafuta ya ziada, eti ya kwamba mafuta yale ya kwanza yakiisha wako na mafuta ya kuongezea taa zao. Lakini Biblia inasema kuna wale wajinga ambao pia ni watano, waliweka mafuta tu hapo, lakini hawakufikiria bwana harusi anaweza tumia muda mrefu, anaweza kaa kipindi kirefu. Hatujui ugonjwa huu utakaa muda gani, lakini sitaki uwe msichana mjinga, nataka uwe mrefu, uwe mwaminifu mbele za Bwana, ukae na utakatifu mbele za Bwana, maana venye tutakuwa waaminifu, Bwana atatuongoza kwa kila jambo. Angalia ndugu mpendwa na dada mpendwa, maisha tunayoishi, sijui kama tunaishi maisha ya wale wasichana wajinga ama tunaishi kwa maisha ya wasichana warefu. Nataka tukimaliza janga hili uwe mmoja wa wale waliokuwa werefu, Zungumza na wale wengine kusema ombi lako lilisikika, uaminifu wako ulikufuatilia, njia zako zile ulikuwa unaamini Bwana wakati ulikuwa kanisani hazikuondoka. Namaliza kwa kusema hivi, kuwa mwaminifu mbele za Bwana naye atakuwa mwaminifu kwako. Usiwe mjinga kama wale wasichana wajinga, maana kumbuka, waliokuwa werevu walibaki ndani, waliokuwa wajinga walifungiwa nje. Usifungiwe nje wakati tunaporudi makanisani. Usifungiwe nje kwa mambo ambayo ulipatana nayo njiani, kwa njia zile ulienda nazo, njia ambazo hazikumfurahisha Bwana, na Bwana akakutema na akakuondoa katika orodha ya watumishi wake. Nataka kuomba na wewe ambao umenisikiza, nikwambie hivi, nyakati hizi zitumie vizuri. Omba ombi lako kwa njia ya uaminifu, na ukitumia uaminifu na uaminifu, Bwana atakubariki, atakujaza na utukufu wako, na ombi lako lile ambalo unatamani litatimia katika jina la Kristo Yesu. Nataka tuombe. Baba, nashukuru kwa aliyenitazama ambaye amesikia. Mbariki awe mwaminifu, na uaminifu wake utambariki, na ombi lake litasikika kwa ajili ya uaminifu, maana wale ambao ni waaminifu wanagawa. Urithi wako Bwana ni kwa wale waaminifu kwako. Maandiko yanasema watakao kuwa waaminifu mpaka dakika ya mwisho wataurithi uzima wa milele. Naomba Baba uruhusu roho zetu ziwe zimeaminika kutoka sasa mpaka milele, mpaka utakaporudi mwana wa Mungu, ili uchukue kanisa lako. Bariki huyu anayenitazama, bariki huyu ambaye amenisikiza, akigeuka na kubadilika, Bwana utambariki, na ombi lake litasikika kwa uaminifu wake. Ombi lake litasikika kwa uaminifu alio nao. Asiwe mjinga kama wale wasichana watano wajinga, bali awe mwerevu, azidi kuweka taa yake na mafuta na kuweka mafuta ya ziada, ili ya kwanza yakiisha ataongezea yale yaliyo nayo. Maana Bwana wewe ni mwaminifu, unarudi haraka upesi kulichukua kanisa lako. Mbariki mpendwa, bariki huyu mzee, bariki huyo dada, na ubariki huyo mama ambaye amesikiza neno hili. Mbariki na kumtenda mema katika jina la Kristo, omba na kusadiki. Siwezi maliza bila kusema kwamba wewe unayenitazama uko nyumbani na ungependa kumkabidhi maisha yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, rudia tu baada yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka, nimeacha dhambi, nimekuwa mtumishi wako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niondoe kwenye dhambi na nitakuwa mwaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hadi kipindi kingine tutakapokutana tena, ubarikiwe na Bwana akutende mema. Shalom, shalom. God bless you.